Gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza, Samia asema ni kazi usimamizi tu, awaagiza viongozi wajitambue wawajibike, akerwa uporaji ardhi, aonya mitandao ya wizi. Habari hiyo inaendelea katika ukurasa wa pili. Baadaye nafikiri tutakapokuja mkuu wa nchi hivi alivyovizungumza ni vya muhimu kweli.
Wa nchi huyo. Jana ametema cheche.
Hapa sasa mtandao wa wizi, na mtandao ni mtandao kweli wa wizi,
Mtandao? Mtandao nini? Kumbe wizi wana mtandao wao.
yaani kuanzia namba 1 mpaka namba 25. Kwa hiyo kuna mtandao mkubwa sana. Kwa hiyo hivi vitu tutavijadili baadaye.
Sawa.
TPA yamshukuru uwekezaji miaka 3, bandari ya Mtwara yazidi kuimarika. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Lakini pia katika habari picha ambayo inaonekana katika ukurasa huu wa kwanza ikionyesha wateule wa rais wa kila kiapo cha maadili kwa viongozi wa umma mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan kwenye hafla iliyofanyika Ikulu Dar es Salaam hapo jana, kama ambavyo inaonekana katika habari picha katika ukurasa huu wa kwanza. Taarifa nyingine ni kuhusiana na JK ataka ufuatiliaji ukatishaji masomo. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 4. Lakini katika ukurasa wa 5, TPHPA yavunja rekodi mapato yaona fursa masoko. Ni taarifa ambayo iko katika ukurasa huu wa kwanza. Waandishi wa mbwaga Mbowe mahakamani. Taarifa hiyo iko katika ukurasa wa 5. 23 korti tuhuma za biashara ya heroin na mirungi ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa 20. Serikali yaja na mambo 8 mkazo wa elimu ni katika ukurasa wa 3 taarifa hiyo. Lakini majaribio safari SGR da Dom kuanza mwezi ujao. Gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa kwanza taarifa inasema Dr. Samia asema wakuu wa mikoa wakasikilizeni wananchi. Taarifa hiyo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia
Kawasikilizeni wananchi. Yaani wakuu wa mikoa wakawasikilize wananchi.
kawasikilizeni wananchi. Taarifa hiyo iko katika ukurasa wa pili. Lakini pia taarifa nyingine ni kuhusiana na rushwa bado tatizo kubwa, asema mhandisi Zena. Biden na Trump wajiandaa na uchaguzi. Taarifa iko katika ukurasa wa 9. Lakini pia Akia yashinda tuzo ya uwanja bora barani Afrika ni taarifa hiyo ambayo iko katika ukurasa huu wa kwanza ni Zanzibar Leo. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa kwanza. Gazeti la Uhuru inasema Rais Samia asema nateua kwa kuzingatia sifa, asema hana makundi bali ni mama wa wote, na kueleza hatomfumbia macho atakayefanya vibaya. Pia ahidi kuchukua hatua dhidi ya mtandao wa wizi ulioundwa kwa lengo la kuchepusha fedha halmashauri. Macha Chacha Chongolo, Kanali Sawala, kila mmoja apewa maagizo kwenda kutekeleza. Habari hiyo iko katika ukurasa huu wa kwanza. Azuia kugawa vijiji kuelekea uchaguzi serikali za mitaa ni taarifa ambayo ipo nayo katika ukurasa huu wa kwanza, lakini pia ukurasa wa pili. Biteko awapigia chapuo walimu ni taarifa hiyo katika ukurasa wa 3. Lakini Mbowe akwa kisiki kesi ya wanahabari ni taarifa katika ukurasa wa 10. Lakini Dr. Dimwa awasisitiza waumini kufuata nyayo za Mzee Mwinyi ni taarifa hiyo katika ukurasa wa 3. Mashirika ya umma kuongezewa uwezo ni taarifa katika ukurasa wa 5. Lakini magari ya mizigo na mabasi ya kwama Mikumi siku 2, taarifa hiyo iko katika ukurasa wa 4. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa kwanza, Samia acharuka, awashukia vigogo wizi wa fedha za miradi ya umma, atangaza vigezo vipya kuwapima wakuu wa mikoa, awabebesha mzigo kero ya wananchi, akimtaja Makonda, madiwani na wenye viti halmashauri matatani, upigaji fedha za mikopo, aonya hana kundi wote wake. Taarifa hiyo iko katika ukurasa huu wa kwanza, lakini habari kamili katika ukurasa wa 5. Taarifa nyingine, mageuzi mapya ualimu, shilingi bilioni 212 kufadhili mradi, ni taarifa hiyo katika ukurasa wa kwanza. Taarifa kamili ukurasa wa pili. Utata Kadco ikiendelea kusimamia huduma KIA, ni taarifa hiyo katika ukurasa wa 6. Lakini wanahabari wa mbwaga Mbowe mahakamani, nyumba ya achiwa.
Taarifa hiyo iko katika ukurasa wa pili. Ofisa kilimo kizimbani madai ya kumjeruhi msaidizi wa ndani ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa pili. Lakini pia viashiria vya uchumi katika takwimu ziko katika ukurasa wa tatu. Pata nakala yako hiyo. Nipashe katika ukurasa wake wa kwanza, Samia aanika msimamo wake halisi, hana kundi ndani ya CCM, anusa upigaji mkubwa serikalini, uvunjaji mikataba unagharimu nchi, angalizo kwa viongozi kujitathmini, kazi nzuri ardhi uchafu ni mwingi. Taarifa hiyo ikiwa na dondoo dondoo tofauti katika ukurasa wa kwanza, lakini habari hiyo ikiendelea katika ukurasa wa pili. Taarifa nyingine, mchungaji Mgogo aibuka na hoja nzito kikokotoo mafao, ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa tano. Utata kisheria dhamana ya mama anayedaiwa kumla nyama mwanawe ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa 10. Mbowe abwagwa na waandishi wa habari mahakamani ni taarifa katika ukurasa wa pili. Lakini bilioni 215 zatengwa program ya kusuka ubora wa elimu nchini. Lakini pia Chadema ya mtosa Matiko mbio za ubunge wa Tarime mjini ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa 10. Majira katika ukurasa wake wa kwanza, Samia asema sina makundi ninapofanya uteuzi, asema Watanzania wote ni wake, ataja sababu za kufanya mabadiliko, awapa maelekezo wakuu wapya wa mikoa walioapishwa. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 4, lakini pia ikiwa na habari picha katika ukurasa huu wa kwanza. World Bank yasema Tanzania imepiga hatua kupunguza vifo vya watoto, ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa 4. Mabadiliko ya kisera kusaidia biashara mipakani, nayo ni taarifa katika ukurasa wa 4. Lakini katika ukurasa huo huo, Waziri Mwigulu afafanua ukomo wa bajeti 2024 2025. Uwekezaji sekta ya elimu lazima umguse mwalimu, asema Biteko. Mamlaka ya TPHPA ya kusanya bilioni 6.143. Lakini pia taarifa nyingine ya kimataifa ni kuhusiana na vita ya Israel na Gaza. EU yasema njaa inatumika kama silaha. Taarifa hiyo iko katika ukurasa wa 19. Wanawake wajivunia rekodi ya Rais Samia kwenye sherehe zao, ni taarifa hiyo katika ukurasa wa 16. Lakini pia hapa kuna habari picha ambayo wameiweka. Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma, Samatta aachwa Stars, ni taarifa hiyo. Lakini pia Yanga yaelekeza makali Geita Gold na Matola akerwa na mabeki Simba, taarifa ni katika ukurasa huu wa mwisho. JKT na Prison hakuna mbabe, taarifa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Habari Leo. Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa mwisho, Taifa Stars kucheza na Bulgaria Mongolia, taarifa hiyo. Lakini pia Yanga kuendeleza 5G kwa Geita Gold leo likiwa ni swali hilo katika ukurasa huu. Azam yatambulisha kadi ya mashabiki, ni taarifa hiyo katika ukurasa wa nyuma. Lakini timu za vikosi za shika hatamu ligi kuu soka Zanzibar, ni taarifa katika ukurasa wa 22. Gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma, Yanga na Geita Gold ni vita ya hesabu, taarifa hiyo. Lakini pia taarifa nyingine, jeshi la Stars kamili kutikisa FIFA Series ni katika ukurasa wa mwisho. Lakini Simba yageukia mabeki wake, na taarifa nyingine, Ramsey arejea Wales. Lakini pia Tanzania yapaa kufa na Ethiopia ni taarifa hiyo. Tukiachana na gazeti hilo la Uhuru, Mwanaspoti katika ukurasa wake wa kwanza, tukutane Lupaso, njia zitakazopenya Simba Yanga nusu fainali, kocha Mamelodi ashtuka, ni taarifa hiyo. Lakini pia Tanzanite ya kanyaga twende, taarifa hiyo ni kimataifa. Tanzanite na Ethiopia kesho Ijumaa saa 2 usiku mchezo huo. Lakini Yanga ya saka 5G ya 9 ni katika mchezo wake ambao utapigwa hii leo. Man United yataja bei ya Greenwood, na pia taarifa nyingine ni kuhusiana na Europa leo ni Liverpool na Sparta Prague katika mchezo utakaopigwa saa 5 usiku Anfield.